Tuko na top 3 ya wale mastaa ambao tayari wameshajiingiza katika mfumo wa kutumia sindano za kuongeza makalio na kuongeza shepu. Hawa bwana, kuna baadhi yao tayari wameshaweza kuongeza sindano na kuweza kufanya plastic surgery. Sasa nikianza na msanii ama pia huyu mwanamama mwanadada maarufu zaidi katika nchi ya UG Uganda 256 ambaye ni Zari the Boss Lady. Huyu ni mama mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni ex mama mtoto kwa Mama Tiffah, lakini pia na Mama Nillan ambaye pia kwa upande mkubwa sana kila mmoja ameweza kuona ukubwa alionao, ila utofauti ni kwamba nikufahamishe tu kwamba tayari Zari the Boss Lady na yeye aliweza kuingia katika changamoto ya kufanya plastic surgery na kuweza kutumia sindano za kuongeza makalio, hilo halijifichi. Ila pia msanii mwingine nambari 2, bwana huyu ni dada yetu Hamisa Mobetto ambaye nafikiri kwa wale waliokuwa wanamjua Hamisa wa zamani na Hamisa sasa hivi, basi bila shaka jibu liko clear, yani hakuna ambacho utaweza kupinga kwamba tayari na huyu mwana dada mwana mama Mama D, Mama Dylan, Mama Dylan mwenyewe na yeye ameweza kuingia kwenye sakata la kuweza kufanya plastic surgery, lakini pia na kuweza kutumia sindano za kuongeza makalio. Na msanii nambari mwisho huyu si mwingine ni Penzi Chimama wa Rayvanny Vanny Boy ambaye ni Faima ama unaweza kumuita Fahyvanny. Pia na yeye tunajua Faima wa zamani na Faima wa sasa hivi ni vitu viwili tofauti, na yeye amejikuta akiingia katika sekeseke ama changamoto hiyo ya kuweza kutumia sindano ama kufanya pia plastic surgery, ile mradi kuendelea kuongeza mvuto zaidi kwa mashabiki zake, lakini pia na hata kwa wanaume. Kwa ni issue ambayo iko wazi na imekuwa ikileta maswali mengi sana kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakihoji na kutaka kujua ni nini kinachoendelea zaidi kwa wasanii wao.